Inawezekana unajiuliza, sio wewe, familia yako, watu waliokuzunguka, marafiki zako, mnakaa chini mna discuss with different theories like what's really happening. Je, tumeanza World War 3? Maisha yanaenda kuwaje? Nini kitatokea?
Axis of evil.
Unprecedented crippling sanctions on Iran.
Iran has been a very dangerous player.
الهی دشمن رو به زانو در خواهیم آورد.
In trading, what should we do? So niko hapa kupa majibu, kuelezea where it all started, why it started and kwa nini leo hii unaona mazingira unayoyaona, na tunajua kabisa kilichoendelea au kinachotokea kina madhara makubwa sana na mengine tumeshaanza kuyaona. Jina langu ni Michael Dastan, mentor at IntelligenceFx. We are the leading financial firm in Africa, located Dar es Salaam, Masaki, Tanzania. Welcome. Nadhani wote tunafahamu kinachoendelea duniani. There is a war between America, Iran and Israel. Na tunajiuliza maswali. Wengi wana theory maybe ni kwa ajili ya nuclear weapons, maybe ni kwa ajili ya mafuta na a lot of things that people are saying. Watu wana theories tofauti tofauti. Nimekuwa nikiona content tofauti tofauti za watu tofauti tofauti. Let me explain to you my perspective na research niliyofanya. Nini ambacho kinaendelea na kwa nini kinaendelea. This will have to take us back like 40 years and more. Miaka ya nyuma kidogo ambapo Iran ilikuwa inaongozwa kifalme, ambapo mfalme alikuwa anaitwa Shah. Kipindi hicho alikuwa ni Mohammad Reza Pahlavi. By then, wakati Iran inaongozwa kwenye uongozo huu, kulikuwa kuna maisha ya kimodern, like Iran ilikuwa ni rafiki mzuri wa Marekani na urafiki wao ulijengwa na ile culture iliyokuwa inaendelea pale. Kulikuwa kuna modernized education, watu walikuwa na uhuru, wanawake walikuwa wanapiga kura, like maisha yalikuwa western culture, like wanavaa wanavyojisikia, watu wanatembea vichwa wazi and everything, like a lot of thing was happening by then. But katika kipindi hichi kulikuwa kuna watu hawafurahishwi na yanayoendelea, especially wale ambao walikuwa wameshikilia vizuri Islamic religion na walikuwa wanahisi kwamba au walikuwa wanadhani kwamba nchi hii ilitakiwa kuongozwa kwa muongozo tofauti. Na kutokana na hayo, kuna watu walikuwa wanaongea baadhi ya mambo, na ilipelekea wao kuwa extradited, wengine kuuawa, wengine kuteswa na vingine vingi, kwa sababu tunaelewa uongozi wa kifalme ni unakuwa uongozi ambao umebeba mamlaka ya mtu mmoja, atakachojisikia yeye atafanya. So at some point, sio tu hawa ambao walikuwa wanaamini uongozi haufanyi vizuri walikuwa hawana amani, hata wananchi wenyewe walikuwa hawana amani. Uhuru wa kuongea mtu anachojisikia ulikuwa haupo, lakini pia wengine wafanyakazi, wanafunzi walikuwa wanahisi kwamba maybe tunahitaji uhuru zaidi, maybe hichi kinachofanyika hakipo sawa, hichi kinachofanyika hakipo sawa. So kulikuwa kuna hilo vuguvugu linaendelea. So one of the people ambaye alikuwa anasikika sana na anasikilizwa na watu wengi sana was Ayatollah Ruhollah Khomeini. Sidhani kama nimepatia jina lake vizuri, lakini nadhani utakuwa umenielewa. Huyu jamaa alikuwa kiongozi wa kidini, lakini pia alikuwa na misimamo fulani ambayo alikuwa anaamini nchi ya Iran inabidi iongoze. So he was extradited, alitolewa Iran akapeleka Turkey na baadaye akaenda kuishi Iraq kwa muda mrefu sana. Lakini by the time anaishi Iraq alikuwa pia anaendelea kurecord a lot of speeches ambazo hizi zilikuwa zinarekodiwa kwenye cassettes na zinapelekwa Iran. So people were listening to him a lot. Watu walikuwa wanamsikiliza na ile shauku yao inajengeka ndani kwamba what's happening is not right and everything is like going for rob. In early 1970s kulianza demonstrations, watu maandamano na watu kuongea sana na vitu vingi kutokea. So retaliation ya serikali kwenye vile vilivyokuwa vinaendelea vilikuwa vinaongeza hasira kwa watu, kwa sababu watu walikuwa wakiandamana, wanapigwa, watu wanauawa, watu wanateswa, na ikawa imeenda hivi kwa kipindi kirefu sana, kama kipindi cha miaka 8 mpaka 9. So early 1979 hapa January 16, yule King Shah aliaga kwamba anaenda for vacation yeye na mke wake. Lakini in real sense alikuwa by that time alikuwa tayari ni mgonjwa, alikuwa anaumwa kansa na watu wengi walikuwa wafahamu, so alikuwa anajaribu kutoroka vitu ambavyo vinaendelea. So alivyoondoka tu by March 1979, Ayatollah alirudi Iran, na alivyorudi Iran watu walimpokea kwa shangwe kubwa, vigelegele na sherehe nyingi, wakiamini kwamba Iran inaenda kurudi kwenye mfumo mzuri. In real sense they made a election, na hii ilikuwa ni election ya tofauti kabisa. Ni election ambayo watu waliulizwa swala moja tu, je, mnataka Iran iwe ruled kwenye misingi ya Kiislamu? Na kutokana na official results wanasema 98% of Iranians walikubali kwamba Iran iwe led by Islamic rules.
So from there Ayatollah akaingia kama kiongozi na kuanza kuiongoza. Sasa hii haikuwa nzuri sana kwa nchi kama Marekani kwa sababu relation kati ya Marekani na Iran ilikuwa inashikiliwa na yule King Shah kutokana na jinsi ambavyo alikuwa ana run vitu, kutokana na maamuzi ambayo alikuwa anayafanya. So alivyoingia Ayatollah na kujaribu kubadilisha kwamba kuanzia sasa hivi wanawake wana haki hizi na hizi, na wote tunafahamu jinsi ambavyo sheria za Kiislamu zina run. So it was not sounding good to America na mahusiano yao yakaanza kuyumba kutokea hapo. From there Iran ikawa inaongozwa kwa miongozo huu kwamba kulikuwa kuna supreme leader ambayo ni huyu Ayatollah Khomeini ambaye alikuwa anahusika na kufanya maamuzi yoyote yale ambayo yanaonyesha mwelekeo wa nchi, maamuzi yote yanaonyesha kijeshi, yanaonyesha vitu vingi sana. Na kulikuwa kuna rais kama rais wa kawaida ambaye yeye alikuwa anahusika na hizi program za kawaida kama wizara, kama wabunge and everything, organizations zote za kiserikali na vitu ambavyo vinarun kiserikali. Kwa hiyo kulikuwa kuna mfumo huu ambao ulikuwa unasababisha baadhi ya vitu visound tofauti kwa Wamarekani. Hapa nitakuelezea kitu kimoja ambacho huko mbele kitakuwa kina msaada na tutaelewa kiundani kwa nini kitakuwa kina msaada. Ni kwamba Iran walikuwa wameshaingia nuclear treaty ambayo ilikuwa inaitwa NPT, Non-Proliferation of Nuclear Weapon. Sasa huu mkataba una malengo kadhaa, malengo ya kupunguza vinu vya nuclear, kufanya dunia iwe salama, malengo ya pia kusema kwamba hatutakaa sisi kama nchi kutumia nuclear as a weapon. So iliyofunga kwa namna fulani, lakini pia ilikuwa ina faida zake. Hii ilikuwa ina allow our International Atomic Energy Agency ambao ni wanahusika kwenye ukaguzi na kuprovide the technology ambazo zina kuruhusu wewe kutumia nuclear kwenye vitu vingine kama tiba, umeme na vitu vingine ambavyo vinatumia nuclear sources. Huu uongozi mpya ulivyoingia uliamua kuendelea na process ya matumizi ya nuclear not as a weapon but kutengeneza nuclear kwa ajili ya program zingine kama tiba na vitu vingine ambavyo nuclear inaweza ikatumika. Hii ilikuwa ina sound tofauti kwa baadhi ya mataifa. Ilikuwa ina sound tofauti kwa baadhi ya mataifa kama Israel na Marekani pia. Lakini ukikumbuka kwamba relation ya Marekani na Iran tayari ilikuwa imeshatikisika at some point. Sasa hii historia inatuleta to the main cause of war. Sasa kila mtu anaweza akawa na cause yake ambayo anafikiria kwamba ni sahihi au ni bora zaidi, na zingine ni propaganda za media tu ambazo zinasababisha sisi tudhani kwamba kwa sababu hii ndo hii vita imeanza. Ila mimi nitakupa reason tatu ambazo naona ni valid ambazo zinaweza zikawa zimesababisha tuko at this point where we have US, Israel and Iran war. Reason ya kwanza ni hili swala la nuclear. Hili swala la nuclear limekuwa ni vuguvugu ya muda mrefu sana. Hii imeshapelekea Iran, Marekani, Israeli na mataifa mengine ambapo walishawahi kukaa hadi Geneva kujaribu kufikia makubaliano fulani ambayo maybe yanaelezea kwa nini Iran ina develop hizi nuclear ambazo zina develop, kwa sababu Marekani ana feel kwamba threatened Iran ikimiliki hizi nuclear weapons. Zipo nchi ambazo hazikusaini hii mikataba ya NPT, kama Marekani wenyewe, Russia, India, Pakistan na zinamiliki vitu vya nuclear, na kiukweli huu mkataba NPT ulisaidia sana. So it sounds threatening to America and other countries kwa sababu Iran yuko mahali ambapo akiamua kutumia nuclear, geographical location yake inawa affect haya mataifa yanayowazunguka kutokana kwamba yeye ndo ana control the huu mfereji wa maji ambao unapitisha oil nyingi. Nitafika kwenye hiyo part, lakini it just sounds threatening. Ila mimi na sababu zingine ambazo nafikiria zilikuwa zinachangia sana zaidi ya hili swala la nuclear, kwa sababu nuclear it sounds like a very simple thing. Walishakaa mezani japo hawakufika kwenye makubaliano. Iran walikuwa wanaruhusu hadi technicians kutoka nje waje wakague kwamba wanacho develop ni cha namna gani, ila Marekani walikuwa wanasema Iran wanajaribu kuwa na mpango wa siri wa kudevelop nuclear weapons, lakini Iran wenyewe wanadai kwamba hizi nuclear tunazofanya development ni kwa ajili ya matumizi ya energy, matumizi ya tiba na vitu vingine. Na ukiangalia hapa utajiuliza kwa nini Israel anaingiaje hapa katikati? Israel anakuwa anahusikaje? Sasa Israel anahusika kwa sababu ya kwanza geographical location. Israel yuko kwenye regional ambayo ni tunaita East Regional, ambayo kuna mataifa haya kama UAE, Iran, Iraq na mataifa mengine. Sasa wanatofautiana uwezo wa namna za kivita na vitu vingine. Inavyosemekana kwamba Iran inasapoti baadhi ya vikundi kama Hezbollah, Hamas na vikundi vingine ambavyo vya kivita ambavyo vilikuwa vinahusika kwenye baadhi ya vita ambazo Israel ilikuwa inaingia. Lakini pia ukiangalia Israel ni nchi ambayo inaaminika kwa kuwa na Self defense system na kuwa na teknolojia ya kivita kubwa sana ambayo inawasaidia wao kupambana au kuwa strong kwenye hii Middle East area ambayo tunaiangalia. Regardless, wanakuwa wanatofautiana. Ukisema kama ni jeshi kubwa kwenye hii Middle East area, Turkey inaongoza kwa kuwa na jeshi kubwa apart from Marekani, kwamba Turkey ina jeshi la watu wa chini kubwa sana. Lakini ukija ukaingiza nchi kama Misri hapo katikati, yenyewe ina deployment ya tanks kubwa kuliko nchi zingine zote kwenye huo ukanda wa Middle East area. Sasa kutokana na theory za kwamba Iran inatengeneza inatumia nuclear, theory ya kwamba Iran ina support hivi vikundi kama Hamas, Hezbollah na vikundi vingine, inakuwa inaingia into conflict na Israel. Na ukizingatia Israel na Marekani ni mtu na mdogo wake, wako hivi, kutokana na kwamba Marekani inawatumia Israel kwenye intelligence kuliko situation nyingine yoyote. Mimi nikiongelea kwenye hii perspective na kuwa na hisi kwamba Israel kidogo wanaingiza uoga, kwa sababu Israel ni mzuri kwenye vita ambazo sio za muda mrefu. Israel inafanya vizuri kwenye vita ambazo ni za muda mfupi kabisa. Like ukiangalia vita nyingi ambazo Israel wamepambana zilikuwa zinaenda siku 6, siku 8, siku 12. Kwa sababu gani? They have the very highest technology, lakini hii teknolojia yao inatumia gharama kubwa sana, gharama kubwa sana kwa Iran. Like ukiangalia ulinzi wao wa anga ambao unasifika kwa mataifa ni kwamba ili wao waweze kurun tu zile system, kombora moja ambalo linatumika maybe ku deploy ku attack kombora ambalo lilikuwa linaingia kwenye nchi yao ni zaidi ya dola 40,000. Bajeti yao tu ni zaidi ya dola ya bilioni 26 kurun ile system. Sasa kidogo wao hawawezi kukaa kwenye vita muda mrefu sana, na ukizingatia nchi kama Iran teknolojia yao ni ya nyuma, yani ukienda kwenye list ya watu wale wa Middle East, kwenye top 5 Iran ni ya 4 kwenye teknolojia na ukubwa wa jeshi lao, au niseme ni kwenye maendeleo ya kivita. Sasa wanachokiweza Iran ni kufanya vita kwa muda mrefu, na hisi Israel wanakaa wana imagine kwamba kama huyu mtu anaweza kufanya vita kwa muda mrefu na bado anajaribu kuingia kwenye nuclear na bado ana hivi vikundi, kidogo ni hatari kwetu. Plus the US inakuwa pia ni shida sana. Ila kwa hapa mimi naweza nikaongelea reason ambayo watu wengi sana hawaiangalii. Mimi nahisi hii ndio main reason, na tukirudi nyuma kidogo miezi kadhaa hapo nyuma tutaelewa hii ndio main reason. Hii vita is not about nuclear weapons, it's economical war. Na target sio hizi nchi ambazo tunaziona. Ukifuatilia Iran ni nchi ambayo ina control mfereji ambao una control more than 20% of the oil in the world, na ukiangalia more than 90% of Iran oil ilikuwa inauzwa China. Na ukiangalia tena kwa undani zaidi utakugundua kwamba miezi kadhaa nyuma rais wa Venezuela alitekwa na Marekani na kulikuwa kuna mabadiliko ya sera za mafuta au sera za oil kwa Venezuela. For the first time tumeona Venezuela wanauza mafuta yao kwa Israel na hawakuwahi kuwa wanauza kwa Israel. Mteja wao mkubwa alikuwa ni China. Kwa hiyo unaona, unagundua kwamba target iliyopo hapa sio hizi nchi, target iliyopo hapa ni China. Cause ukilimit au ukibadilisha sera ambazo zinakuwa zinamfanya China apate mafuta kwa taabu sana, anashindwa kuendesha viwanda, uchumi wake unayumba. Ukiangalia in world GDP, Marekani ndio inaongoza ikiwa na run around dola trilioni 30 na anayemfuata ni China. China yuko around dola trilioni 19. Sasa toka baada ya hapo ni Germany ambayo yuko around dola trilioni 4. The gap between the first and the third person unaona ni kubwa sana, lakini the gap between the first and the second person ni dogo kidogo, na tunafahamu Marekani ni mbinafsi. Marekani always anakuwa na the personal interest kwamba yeye anafaidika nini kutoka kwenye chochote kile anachokifanya. Kwa hiyo kwa nini mimi naona hii vita ni reason ni uchumi na sio hizi reasons zingine kama nuclear weapons au kama religion power ambayo tumeangalia kwamba Israel anafeel kwamba Iran akiwa Middle East pale akisupport hivi vikundi vingine inamweka kwenye position fulani. Mimi na feel hii kwa sababu tukiifuatilia miezi kadhaa hapo nyuma, Marekani amemteka rais wa Venezuela na kumextradite mpaka US. Hii yote ni akijaribu kusema kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea sio sawa na kuna vitu ambavyo amekuwa akifanya sio sawa, lakini baada ya hapo tu tumeona kwamba system nzima ya mauzo ya mafuta imebadilika. Tunafahamu Venezuela ndio the leading country ambayo ina a lot of stock ya oil tofauti na nchi zingine. Inaanza Venezuela, zinafuata nchi zingine. Sasa Marekani ameanza na Venezuela, na tukiangalia more than 70% of the Venezuela oil ilikuwa inaenda China. Kwa hiyo tunagundua kwamba target hapa sio Venezuela. For the first time tumeona Venezuela wamemuuzia mafuta Muisraeli kutokana na mabadiliko ya policies ambazo zimetokea, lakini tunagundua Target hapa ni China na uchumi wake, kwa sababu ukifuatilia the world GDP utagundua Marekani ndio anaongoza kwa dola trilioni 30, around trilioni 27 mpaka 30, while anayefuata ni China. Sasa gap between the first and the second ni dogo sana compared to for the gap between the first and the third. The third ni Germany ambaye ina dola trilioni 4. Kwa hiyo Marekani ana feel threatened na uchumi wa China, na China hajawahi kuingia kwenye actual war kwa kipindi kirefu sana. Kutoka mwaka 1979 ndio mara ya mwisho ambapo China aliingia kwenye actual war. Mara zote amekuwa hata pale ambapo China ni ally wa Russia, lakini tumeona Russia amepigana na Ukraine, ila China hajaingia kwenye actual war. Focus yake imekuwa sana kwenye uchumi. Marekani ana feel threatened. Kwa njia anayoona Marekani wamechagua au Trump amechagua ni kwamba sasa to target channels za mafuta za China, na tunafahamu ukishagusa mafuta tayari unagusa kazi, unagusa viwanda, unagusa the whole system ambayo inasababisha nchi irun vizuri na uchumi wake ukue. Kwa hiyo Marekani akishagusa hizi system za mafuta, ameanza na Venezuela, sasa hivi imekuja Iran na zitakuja maybe nchi zingine, wherever the case it is, unagusa uchumi wa China. Tunaona hapa kama ingekuwa ni the way Marekani na Israel wanadai, Waziri Mkuu Netanyahu juzi wa Israel alisema kwamba anashauri watu wa Iran waingie barabarani kwa sababu wajikomboe wao wenyewe. Tayari wameshamuua the supreme leader, sasa ni watu wa Iran waingie barabarani kujikomboa wenyewe. Lakini tunafahamu miaka ya nyuma wakati Marekani anajaribu kusema anaikomboa Israel, anaikomboa Iraq kutokana na uongozi wa Saddam Hussein, alituma wanajeshi kabisa na wakaingia on the ground, tofauti na anachokifanya sasa hivi kwamba sasa hivi ni vita ya anga na vitu kama hivyo. So unaona reason ni uchumi, kwa sababu Marekani anafeel kwamba niki deploy wanajeshi tayari nitakuwa kwenye situation ambayo nitatumia pesa tena na uchumi wangu utashuka tena. Of course unaweza usiumbe, lakini utashuka compared to China, kwa sababu China amejaribu kukaa stable. Mimi kwa reasoning yangu, this is the strongest reason more than all the reasons ambazo tumeziongelea hapa. Sasa reasons zinaweza sio na madhara kwako sana, au zinaweza sio na impact yoyote ambayo wewe ukaifikiria kwamba okay, sasa vita imeshaanza, what's wrong, inahusiana mimi na mimi na kuja kwenye madhara ya hii vita ambayo yanatokea sasa hivi duniani. Cha kwanza tunatakiwa tufahamu, everyone among us will pay for this war. Yani utalipia in one way or another, whether you like it or not. Wengine wameshaanza kulipia. Kama una gari unafahamu kabisa kwa Tanzania sasa hivi mafuta yamepanda 13% na ni kwa sababu ya hii vita. Lakini pia kama ni mtu ambaye ulikuwa umenunua maybe hisa za Emirates, tayari ushaona zikidrop because ya jinsi ambavyo the airspace is turned around. Before then tulikuwa tunapita route ya Middle East hapa katikati, ambapo tulikuwa tunaona kabisa safari zinachukua muda mfupi, gharama za mafuta ya ndege zinakuwa chache na bei za mafuta ya ndege zinakuwa kawaida, na routes za ndege unaweza ukajikuta sehemu ya kusafiri euro 100, 200, sasa hivi itabidi usafiri euro 400, 500 kwa sababu the flights are changing routes kutokana na geographical location. Hapa nikielezea geographical location, tunaona kabisa ukifungua flight radar sasa hivi utagundua kwa kipindi cha hizi siku kadhaa route ambayo ilikuwa iko busy muda wote, ilikuwa ya ndege zinapita kila wasaa, sasa hivi ni route ambayo iko very open, ndege chache sana zinapita maeneo hayo, tena ni zile ndege ambazo ni za kivita, za ulinzi na za sehemu husika, kutokana kwamba wanaogopa anytime naweza ukapishana huko na missiles na stories zikawa zingine. Na Iran wamekuwa open kwamba ukipita around us jua kabisa that's not on to us, kitakachokuta ni juu yako. Na Iran wana control the Strait of Hormuz, na Strait of Hormuz ni mfereji ambao unapitisha vitu vingi sana. Watu wengi wamefocus kwenye oil peke yake because the 20% of the world oil inapita kwenye Strait of Hormuz, lakini pia kuna vitu kama the 30% of world fertilizer inapita through this Strait of Hormuz na vitu vingine vingi sana. Ni mahali ambapo ni shortcut ya kupitisha vitu ambavyo vinatoka the whole of Middle East, Iran, Abu Dhabi, UAE and all the whole of Middle East wanatumia huu mfereji kupitisha vitu kwenda China, India na mataifa mengine. Tumeshaona kwamba Iran wametoa tamko kwamba hawaruhusu meli yoyote kukatiza kwenye hii the Strait of Hormuz, na wamesema kabisa kwamba ikikatiza hapa hiyo itakuwa ni juu yako, kwa sababu wao watakushambulia, watakuterm kama adui. Hii ina affect uchumi wa kila nchi, ina affect flight prices, ina affect product. Nyie ni mashahidi. Sasa hivi hata bei za simu tu zimepanda. Kwa kama ulikuwa na mpango kununua simu last week na ukasema nitanunua next week, sasa hivi bei za simu zimepanda, bei ya mafuta imepanda. Soon and very soon tutaona hadi kazi zitakuwa, kwa sababu ili baadhi ya viwanda vya Iran vitabidi vi cut off wafanyakazi, itabidi i cut off baadhi ya vitu ilivyokuwa inavifanya. Kwa hiyo watu watarudi majumbani, na hii inasababishwa na vita ambayo inaendelea kwenye nchi zingine. Kwa hiyo at one way or another you will pay for this war, you have to understand it.
Whether you like it or not, hiyo ndio dunia inavyoenda. Of course Trump amesema kwamba anategemea hii vita ita last wiki 4 mpaka 6, lakini tumeona speculations zilikuwa hivi hivi kwenye vita ya Russia na Ukraine. Mpaka sasa hivi it has been years. Vita ya Russia na Ukraine imekuwa ikiendelea. Kwa hiyo it's very bad and it can be very bad for quite some time. Hopefully hatutafika huko kwamba tutaenda muda mrefu, lakini tujiandae kwa hilo kwamba anything can happen anytime. The war can still go on for quite some time, kwa sababu Iran na wenyewe retaliation yao imekuwa very strong. Mpaka sasa hivi wameshashambulia kambi za Marekani na Israel ambazo ziko around the whole of UAE. More than 13 countries have been bombed by Iran. Na Iran wamesema hawacheki na mtu yoyote ambaye anaingia on their way. This shows kwamba Iran hawakai kinyonge, na hii ina madhara kidunia kwamba Iran sasa kama hawakai kinyonge, na maana they'll keep locking the Strait of Hormuz na wataendelea kufanya retaliation ya kutosha kwa US na mataifa mengine, and this affects everyone. Lakini tukae tukikumbuka hapo nyuma tumeongelea kwamba this is because Marekani is fighting economical war with China. Anajaribu kulimit ambavyo China anaweza akafanya na ambavyo China anaweza akaamua. As a trader, where do you come in in this war? Na kitu gani ambacho ukizingatia unapokuwa unaangalia hii vita? Kitu cha kwanza ni unatakiwa ufahamu kabisa kwamba kwenye vita kama hii dola inaenda kuwa strong sana, kwa sababu people tend to have a lot of fear. Watu wanajaribu kununua stock, kuweka akiba, kufanya, yaani mtu anajaribu kuona namna gani ambavyo wanaweza akawa safe zaidi. Kwa hiyo wanatumia dola kama the transactional currency ambayo wanaweza kufanya hivi vitu, na mwisho wa siku inapelekea dola kuwa strong sana. The second pair ambayo unatakiwa uangalie kwa ukaribu sana ni CAD, kwa sababu CAD ina relation ya moja kwa moja na oil. We know Canada na oil ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha. Kwa hiyo thamani ya oil inavyopanda kutokana na kwamba Iran wamejaribu ku block the Strait of Hormuz, oil inajaribu kuwa adimu, barrel of oil wanategemea ifike hadi dola 120 kwa one barrel of oil. So we expect na CAD to be strong so much in this period of time. Ila pia nyingine za kuzingatia sana au currency nyingine za kuzingatia sana kwenye hichi kipindi ni JPY na CHF. Kwa nini JPY na CHF? These are considered as safe haven currencies. Kwa nini? Kwa sababu ya some factors. Kama ukiangalia CHF tunaongelea ni Swiss franc hapa. Na hata tu kwa kawaida au kwa story ambazo umewahi kusikia sikia, watu bwana wameenda wameiba pesa wameenda kuziweka kwenye banks huko Switzerland. Oh, kuna bank fulani Switzerland ina accounts ambazo zina pesa za serikali, ina accounts ambazo zina pesa za fulani za fulani za fulani za fulani, kwa sababu ya policies na jinsi ambavyo nchi inakuwa considered as a stable country, kwamba we don't expect kwamba hii nchi itakuwa controlled by fulani, itakuwa controlled by fulani. We expect kwamba hii nchi inaweza kujisimamia yenyewe na uchumi wake hauyumbi sana. Ndio maana watu wanapenda kuweka fedha zake, na pia lakini pia policies za kutunza fedha, maswali na and everything zinakuwa ziko salama zaidi. Pia Japan, kama nilivyosema JPY, Japan is also considered as one of the stable economic countries kwa sababu Japan is the largest world creditors, kwa sababu ya tushaelezea kwenye baadhi ya video, kutokana na kwamba yenyewe interest yake imetumia zaidi ya miaka 20 kuwa tilt, either kupanda au kushuka, more than from 19 around 1999 to 12, to 2000 there, Japan walistuck kwenye stable interest rate up to mwaka jana ndio walifanya mabadiliko kwenye interest rate yao. Sasa hii ni nchi ambayo ina prove stability. Kwa hiyo dunia au watu wengi sana wanakuwa creditors to Japan. So people tend to keep their money in Japanese yen kwenye vipindi kama hivi, na hii inapelekea Japanese yen kuwa strong sana. As a trader tayari hapo ushapata picha kwamba nikiwa nafanya maamuzi sokoni, apart from the factor ya technicals, nini ambacho naweza nikakiangalia. Sasa wapo watu ambao wanaamka na kujaribu tu kusema kwamba on weekend niliona watu wengi sana wanasema buy gold, buy gold, buy gold, buy gold. At the end of the day tumeona gold imesell. Sasa haya maswala sio technicals peke yake. Haya maswala ni kuangalia technicals na kujua namna gani ambavyo unaweza ukareact to the geopolitical factors, also ukareact to how the pair plays out kwenye masuala ya economy, kwa sababu kama wewe utaenda kutrade pair nyingine, kwa mfano uta trade NZD pairs, jua zita react differently kabisa kutokana na factor hizi hizi ambazo tunaziangalia hapa. Kwa hiyo inabidi ufahamu kiundani sana namna gani ambavyo uta balance the technicals na the political and economical factors ambazo zina affect in trading. Kitu ambacho mimi nitakushauri na cha kuzingatia na vya kufanya kwenye kipindi kama hichi as a trader. Sio kipindi ambacho mimi binafsi napenda kushangilia what's happening kwa sababu Haupendi kunufaika kutokana na kwamba kuna watu fulani wanakufa sehemu fulani. Tunajua vita ni vibaya, watu wanakufa, watu wanapoteza maisha, watu wanapoteza familia. People lose a lot of things during war. So we're not happy that we are making money out of war. Lakini tunajua kabisa kwamba ni kipindi ambacho pia we can take opportunities in the market. So namna gani ambavyo tutazingatia hizi opportunities? Cha kwanza, this is the period that you are not supposed to be so aggressive. Yani hichi ni kipindi ambacho you are not supposed kabisa kusema kwamba mimi na over risk, mimi na over leverage, kwa sababu the results are very uncertain. Yani leo hii kuamka kusikia habari ya Trump kasema kitu fulani na kimepelekea maybe thamani ya dola kushuka, au Trump kasema kitu fulani kimepelekea pair fulani ulikuwa una buy kuwa affected, it's just a matter of seconds. So you be very conservative in this period. Unakuwa una trade with cautions na kujua kabisa kwamba a lot of spikes might happen in the market, a lot of things might happen in the market. So as a trader nakuwa very careful, nasimama on my technicals, lakini nakuwa very conservative on this period. Kitu kingine unatakiwa uwe makini sana na weekends. Tumeona vita tulivyoanza weekend ya kwanza, gap limekuwa kubwa sana. Kama ulikuwa una oda yako ni ambayo iko karibu na entries, mara chache sana umetoka na faida. Yani kwa sababu gap linaweza likawa limeelekea upande wako, lakini broker by that time anaelewa kinachoendelea. The spreads are very wide, very very wide. So spreads zikiwa wide wakati soko la funga, movement ilikuwa karibu na entry yako, ujue kabisa there is a very good chance ukaamka Jumatatu na loss. So you be very careful with the weekend gaps, kwa sababu vitu vingi sana vinatokea weekends, na tumeelezea hii sana kuhusu what are the gaps na reasons ambazo gaps zinatokea, na sio technical tu. Watu wengi wanaile kwamba gap likitokea linatakiwa liwe filled. Hapana, this is more of a fundamental perspective kwamba vitu vinavyotokea weekends vinasababisha prices zina be pushed to a certain level, na market inapofungua it has to respect the level of the price ambapo it's actual in the world, yani vitu vinavyoendelea. So linatokea gap kubwa, the way your broker will react is different na broker mwingine atakavyo react, na different ambavyo na position yako ilipo. Kwa hiyo be very careful on the weekend gaps, they are going to be very wide kama vita hii itaendelea. Kitu kingine cha muhimu sana ambacho nitakisema hapa ni kwamba watch carefully on oil, gold na US dollar. Hizi ni pair ambazo zinaenda kuact rapidly sana hichi kipindi. Ukipata opportunity kwenye hichi kipindi kwenye hizi pair, you just have to understand kwamba zinaenda kuwa na ikaenda upande wako zinaenda kuwa very very strong. Lakini pia ukiwa umefanya kutafuta opportunity na ikawa sio sahihi, jua kwamba hasara yako inaenda kuwa very fast. This pair are going to be very rapid in this period of time. At the end of the day, matukio kama haya yana prove kitu kimoja, yana prove kwamba maisha yetu ya kila siku yako very connected with what happening in the market. Lakini pia as a trader you should not panic. Watu wengi nimeona wanazingatia sana vitu ambavyo vinaendelea on social medias, wanazingatia sana information ambazo wanazipata kutoka kwa watu tofauti. Wapo watu wanafikiria, wanasema kwamba this war is according maybe Marekani inajaribu kuzima what's happening on Epstein files. Wapo watu wanajaribu kusema kwamba Marekani anafuatilia interest zake kwenye kona fulani. Kila mmoja ana theory yake, lakini wewe kama trader hutakiwi kuamfanya maamuzi yako sokoni as all these theories. Unatakiwa ufanye research, uwe na information, ujue kabisa kwamba these geopolitical events ambazo zinatokea, these economic events ambazo zinatokea zina madhara ya moja kwa moja na kinachotokea sokoni. Kwa hiyo mimi as a trader inabidi nikae chini nifanye maamuzi technically, nifanye maamuzi kwa kufanya research, nifanye maamuzi huku nikijua kabisa ninachokiamua au maamuzi ninayofanya, they are not just by TikTok videos, they are not just by Instagram videos, they are not just kwa sababu tu nimepata peer pressure. Wapo watu ambao wamebuy gold on Monday strongly na wamefunga na hasara na wamechoma accounts. Sasa hii ni kwa sababu tu they were not having this information. Hawakuwa na wazo kwamba USD inaenda kuwa very strong this period of time. Yes, we expect gold to rise up because also people preserve their money in gold, lakini technically, je, gold itaenda kuwa itanunuliwa zaidi kuliko vile ambavyo USD itatumika? Hapana. Ukija kufanya technical analysis yake, je, gold iko kwenye position ambayo tunategemea iwe bullish sana? Hapana. So a lot of things you have to correlate before you make the decision. Thank you so much and stay informed, stay disciplined. See you on the next one.